CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Ikiwa dunia ipo katika wiki ya unyonyeshaji, Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na shirika la UNICEF duniani inaendelea kutoa elimu kwa makundi tofauti ili kuhakikisha kina mama wanatimiza wajibu wa kuwanyonyesha watoto kwa mujibu wa mwongozo wa Shirika la Afya Duniani, ikiwa na kauli mbiu "Thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi katika jamii." Akitoa elimu kwa masheikh na walimu wa madrasa, afisa lishe wilaya ya Kusini Omar Saleh Machano amesema ipo haja ya kuwatumia viongozi wa dini ili kuweka mazingira wezeshi katika jamii.
Kwa hiyo bado tumeona kuifikia jamii kwa ujumla au kwa wingi zaidi, tuwatumie pamoja na viongozi wa dini, wana nafasi kubwa kutoa mihadhara katika darasa zao, mikutano ya kijamii, nao vile vile wana nafasi ya kubeba imani ya wananchi wetu wa Zanzibar. Jambo linapozungumzwa na kiongozi wa dini, tuna imani kwamba linafika kwa nguvu zaidi kuliko hata vile madaktari kwa sasa jamii ilivyo. Kwa hiyo kupitia imani tuliyonayo Wazanzibari na mafundisho wanayotufundisha viongozi wa dini pamoja na walimu wa madrasa, itafika hili suala la unyonyeshaji kwa kupitia kauli mbiu ya mwaka huu, thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi katika jamii. Pia kuwatumia viongozi wa dini ndio tunatengeneza mazingira wezeshi waweze kuifikia jamii kwa kuhusiana na elimu sahihi ya unyonyeshaji.
Ukhti Bi Ubwa Ramadhan Saidi Sudi, mjumbe wa kamati ya afya ya maadili, amesema kukosekana kwa lishe bora kwa kina mama inapelekea kina mama hao kushindwa kunyonyesha watoto wao kwa wakati, hali inasababisha mama kukatisha kumnyonyesha mtoto kama inavyotakiwa.
Changamoto ambazo tumeziona ambazo zinawasababisha wamama kukosa nafasi ya kunyonyesha ni zile changamoto ambazo zinatokana katika familia. Wamama hawapati lishe sahihi kutoka kwa wenza wao, lishe ambayo itawawezesha wao kupata maziwa sahihi na kuwanyonyesha watoto wao. Na changamoto nyingine ambazo zinasababisha ni familia kutengana. Ikiwa mama ananyonyesha, familia zinapotengana, kwa hiyo zinasababisha ama zinapelekea watoto wale kukosa haki zao za kunyonya kwa wazazi wao. Tuwashajihishe na tuwaelimishe akina mama na akina baba katika swala zima la unyonyeshaji wa watoto wetu, kwa sababu dini tayari imeshazungumza kwamba tuwanyonyeshe watoto wetu. Na ninawahimiza akina mama na akina baba kuwasimamia wanyonyeshaji ama wake zao, wawanyonyeshe watoto wao miezi 6 mfululizo bila ya kuwapa kitu chochote.
Hapa Sheikh Hamis Abdallah Hamidi, mwenyekiti kamati wa afya na maadili, anatoa nasaha kwa washiriki wa mafunzo hayo.
Ilobaki ni utekelezaji, na mimi nimepata kitu na muhadhara mahala, habari ya malezi, imeanzia malezi, naona nitachomeka na hii katika malezi ya lishe insha Allah. Nitaingiza kidogo katika malezi yangu pamoja na unyonyeshaji. Sisi tumeinukia katika wale walionyeshwa labda hiyo miezi 6, lakini sasa makopo yamekuwa mengi sana. Naona tukichukua hatua, na mimi na darasa zangu za wanawake.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamedi.